Na mtazamaji wa runinga MBCI, shukrani sana kuendelea kutizama jamii yetu. Siku ya leo tumefunga safari moja kwa moja hadi katika mtaa wa mabanda wa Kibera, viungani mwa jiji la Nairobi, naambiwa kwamba ni laini 7, ambapo hapa tumekuja kukutana na Priscilla, mama wa watoto watatu ambaye anapitia masaibu si haba. Mbali na kwamba yeye mwenyewe amefanyiwa upasuaji mara 3 kutokana na matatizo ya tumbo, pia mwanawe ana uvimbe ambao ni gharama kubwa sana kuutibu na kumlemea kutokana na hali ya uchochole ambayo anaishi. Wacha tusikie Priscilla mwenyewe atueleze zaidi kuhusiana na hili ambalo nimekujuza kwa kiduchu tu. Vipi Priscilla?
Poa.
Uko mzima?
Niko mzima.
Mnaendelea vipi?
Naendelea poa.
Hebu niambie Priscilla, haya matatizo yalianza kupata wakati gani? Tukianza na wewe, ilikuwa vipi mpaka ukawa na matatizo ya tumbo mpaka kufanyiwa upasuaji?
Mimi mwenyewe nilikuwa kwanza, ilikuwa mambo, nilikuwa na growth kwa tumbo. Ilianza kunisumbua, nilikuwa na faint na zirai, sikuwa nakula. Baada ya mwaka moja ndio ikawa nikagunduliwa, mamangu akanipeleka hospitali, wakagunduliwa niko na growth imemea juu ya placenta yangu. Ikawa changamoto kwa mama juu sikuwa na mzazi hiyo wakati, baba alipotea, alikufa kitambo. Ikawa mama akauza shamba, wakanipeleka hospitali, wakatolewa growth ya kwanza. Tena baada ya 2 years hivi tena ingine ikamea. Tena wakaenda wakanikata. Ikawa sasa changamoto, mama akauza shamba zote. Tukawa tumebakia na shamba kidogo. Tukawa wakanipeleka hospitali kufanyia upasuaji kwa mimi. Hospitali nilikaa Kenyatta almost 1 year, 1 year and a half nikiwa hospitalini, nikawa kufanyia operation. Kuanzia hapo nikawa maisha yangu ikawa iko chini sana, nikawa tena changamoto kidogo, kuna vitu zikanimea kwa mwili, uso yangu hii ikaanza kutoka kwa uso, vitu zikaanza kutoka, nikawa na changamoto mingi mpaka na saizi.
Ni upasuaji 6.
Ndio.
Sasa hapa ndio hapo ulifanyia upasuaji ukitolewa nini sasa?
Hapa nilikuwa natolewa growth zilikuwa kwa tumbo.
Ehe.
Growth ya kwanza, alafu ya pili, ya tatu ndio ilikuja ikafanya ikapasuka mpaka huku hivi.
Aha.
Alafu hapo walikuwa wameweka tena drip.
Eh.
Walikuwa wamepitisha hapa hivi drip. Juu ilikuwa mbaya sana.
Aha.
Ilikuwa na uchafu, vimbe ilikuwa vibaya sana kwa hiyo tumbo.
Ehe. Ehe.
Ndio kwa sababu iko hivi.
Na sasa niulizeje, naweza gusa?
Neguza ndio.
Kuna wakati inauma kozi ni ngumu.
Sana. Kwanza jioni jioni baridi ikianza, huwa najikuna.
Ehe.
Jua haijapona na ndani.
Mm.
Huwa najikuna, hata kuna uzi imetokana huku.
Ehe.
Ndio hii uzi imetoka, inafaa nifanyiwe, niliambiwa x-ray ndio waangalie vile placenta yangu iko juu, hiyo placenta iko sawa.
Ehe. Mm.
Juu huanga inaniuma.
Mhm.
Maana hizo vitu zimetoka huku yote.
Eh. Ehe.
Alafu uvimbe yenyewe iko huku nyuma.
Oh, hizi ni zile tu ukijikuna zinafura.
Zote inajikuna.
Hebu nione kwa mgongo.
Ndio hizi hapa.
Onyesha tu ya mgongo. Oh, kuna hii imefura. Hii ni hiyo uvimbe.
Yeah. Yeah, hiyo uvimbe imefura saidi moja hivi.
Na kwa mgongo.
Kwa mgongo ziko kuna vitu zimefura huku yote, huku.
Ehe. Ehe, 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 ehe.
Huku. Kama hii hivi ilikuwa kubwa kabisa na ikapasuka, ikatoa maji.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Ilikuja ikafura. Kwa kwanza ikifika masaa za jioni huwa silali. Huanga zinajikuna, unajikuna zinauma.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwanza hapa hivi hii tumbo ndio huanga inauma sana. Ndio kwa sababu siwezi nikaenda kufanya kazi, kutafutia watoto wangu chakula, siwezi nikafanya anything.
Mhm. Mm.
Juu ukijilazimisha kufanya kazi ngumu, utakuja ulale hata nalalanga hata kama ni wiki moja kwa nyumba bila kuamka.
Ehe. Kwa sababu ya uchungu.
Kwa sababu ya uchungu.
Kumaanisha Priscilla, hii tumbo yako imepasuliwa mara 6. Kama ni watoto ulifanyiwa upasuaji mara 3 na ile nyingine mara 3 kwa ajili ya kutibu uvimbe kwa tumbo.
Ya watu. Yeah.
Umepasuliwa mara 6. Hii ni kitovu.
Kitovu iko hapa kando. Ndio kwa maana hiyo kitovu iko na shida, inaniuma, huanga inanivuta, inaniuma, unaona iko kando kabisa.
Ehe. Mhm.
Unaona?
Mm.
Kuna wakati hii tumbo ikianza kuuma mpaka inafura.
Mhm. Kuna dawa yoyote unapaka juu pengine, kwa sababu kama hivi nikigusa mimi nasikia ni ngumu. Kuna dawa yoyote wewe unapaka?
Hakuna dawa inaweza paka kwa sababu siwezi nika afford hiyo dawa.
Eh.
Siwezi, hakuna kitu chochote sinapaka.
Mhm.
Huanga naumia tu hivyo, najikuna, inatoa usaha na inapoa yenyewe.
Ehe. Inatoa usaha wapi?
Nikijikuna huku, umeona kuna mahali hapa hivi, huku kando kando.
Eh. Mhm.
Nikijikuna huwa inatoa usaha.
Aha, kuonyesha bado hakijapona vizuri.
Haijapona na ndani.
Ilikuwa inafaa bado niendelee na matibabu.
Ushaenda hospitali kupigwa picha wa kuangalia ndani? Kwa sababu kama ukijikuna inatoa usaha kumaanisha bado wewe ni mgonjwa.
Sikuenda kwa hospitali kwa sababu sina anything, kwa sababu nita afford hiyo picha ama chakula kwa nyumba. Sina chakula. Hata mavazi yenyewe pia watu ndio huanga wananipea.
Umaskini unaweza fanya kwamba mtu ukashindwa hata kupata huduma ya matibabu. Ndiyo kunayo bima ya NHIF, lakini si wengi ambao wanaweza kuingia kwenye ile bima. Hata Priscilla sidhani kama anajua kuhusu hii bima ya NHIF, atatueleza. Na umasikini, unaweza kuwa mgonjwa, unatamani kupata tiba ili kwamba mwili wako uwe sawa, lakini kutokana na hali ya uchochole inakufanya kwamba unashindwa sasa ni madawa nitanunua ama nitanunua chakula. Unashindwa cha kuamua ufanye namna gani. Na katika hali ya kupata ujauzito ilikuwa rahisi kwa sababu ulikuwa umefanyiwa upasuaji wa tumbo?
Haikuwa rahisi kwangu, ilikuwa changamoto pia kufanyia hiyo, hata hawa watoto kupata kwao ilikuwa shida, kwa sababu kila mtoto nilifanyiwa surgery, kwa sababu singeweza kuzaa normal kwa sababu placenta ilikuwa weak sana.
Hivi vitu unasema vimekutokea kwenye mwili, ni nini shida? Daktari alisema ni nini imesababisha?
Waliniambia tu kuna vitu, hizo vitu inafaa ni matibabu sana, matibabu yake ni gharama, kwa sababu hizo vitu zinani affect. Sometimes huwa najikuna, zinajikuna mpaka zingine zimemea imekuwa kubwa. Kwa mgongo hapa imemea ziko kubwa kubwa, mpaka sometimes huanga najidharau nikitembea, kwa sababu watu wananicheka sana.
Ni kama upele ama ni
Inatoka kama upele, ikifika kiwango inakuwa kubwa, ina turn black. Na inakuwa kubwa hivyo. Unajikuna, ukijikuna inakuwa kubwa, inaenda ikikuwa kubwa hivyo.
Hakuna dawa yoyote ambayo ingekutibu?
Singeweza kuafford pesa hizo dawa. Kuna wakati niliandikiwa dawa ilikuwa inatoka 2000 hiyo dawa ati ya kumaliza. Kwenda hapo siku manage juu niko na watoto, niko na ndugu na wadogo wangu, singeweza kwa manage. Sasa niliona ninunue dawa ama ni wanunulie chakula ama nyumba.
Kwani baba wa watoto yuko wapi?
Baba mtoto tuliachana na yeye cause nilikuwa na mtoto, mtoto naye ako na changamoto. Aliachana na mimi cause aliniambia huyu mtoto wangu ako amefura, ako na paralysis side moja. Akaniambia ati haezani na mimi cause hiyo ni kama laana kwa familia yao. Hawajaiona mtoto kama huyo kwa familia yao.
Mtoto amefurahi vipi?
Mtoto amefura shingo side moja na mkono pia imefura. Sasa haezi enda hata shule. Kuongea anaongea lakini haezi move, haezi fanya kitu chochote. Niko tu na yeye na siwezi nikaachia mtu yoyote. Huyo mtoto ako na changamoto mingi pia. Shida ya Dominic ni side moja, hapa pamefura, kifua yake na hii mkono na hapa kwa spinal cord yake ya kichwa. Ndio ako na shida imefura. Hawezi hata shika kitu chochote, ni hii mkono moja tu. Saa zingine anakuwa weak, mwili inakuwa weak kabisa.
Kuna dawa yoyote Dominic anatumia?
Kuna dawa niliambiwa akunywe ile ya damu, au akitumia juu damu yake kiwango chake iko chini kabisa.
Na hata mkono wake mwingine pia naona kama uko sawa bado.
Imeanza kufura, si unaona?
Pia naye imeanza kufura. Na inamuuma.
Huwa inamuuma. Kwanza ikifika masaa za jioni inamuuma, analia. Hii mkono ndio huanga ina twist sana kila siku. Analia usiku yote, haezi lala. Inabidi niende nimtafutie painkiller akunywe ndio alale.
Na hii macho yake pande moja inaona vizuri vile kwa ajili ya uvimbe.
Saidi moja hivi hata masikio. Saidi moja hivi iko na shida.
O saidi yote sasa hiyo moja.
Saidi moja hivi.
Mbona usimvalishe t-shirt? Unamvalisha shati na inamfinya mkono.
T-shirt hana t-shirt. Sasa huanga namvalisha tu hizi shirt, anakuwa na hizi tatu, hii na ingine akitoa hiyo anavaa hii. Ndio kwa maana nampenda kumvalisha tu hii t-shirts, shirts.
Au ni t-shirt hana?
T-shirt sana namvalishanga tu hizi shirts. Tena shirts yenye namwachilia at least mkono ndio afeel vizuri.
Isimfinye sana. Huwa kichwa kinamuuma kwa sababu ya huu uvimbe.
Jana usiku alikuwa analia nini kichwa inamuuma. Nikamtafutia painkiller akakula, akakunywa, at least akasikia kwa vizuri, lakini hiyo painkiller nikimpea saa zingine huanga analia tu bado. Ananiambia mama kichwa inaniuma sana, kichwa inaniuma.
Priscilla, wewe uko na jina la Kikristo. Huwa mnaenda kanisa?
Nilikuwa naenda kanisani, nilikuja nika backslide kwa sababu nikienda kanisani watu wananiangalia juu ya huyu mtoto. Yaani watu wanahubiri huko mbele lakini watu wako tu macho kwako. Ikabidi tu niwe nikikaa tu naye karibu. Juu siwezi nikaachia mtu mwingine. Sasa hizi wakifungua shule ni mimi tu niko naye. Siwezi nikaachia mtu mwingine kando na familia yangu. Nakaa na yeye ndio namshughulikia. Kama atakupata chakula ni mimi tu niko naye karibu.
Ukisema kwamba mkienda kanisa watu macho tu ni kwao, unamaanisha kwamba watu wa kanisa walikuwa wajaribu kukusaidia ni ama unamaanisha nini?
Wananiangalia kwa sababu wanaona huyu mtoto anakaaje, ako kichwa kubwa, ako anakaaje. Mpaka nilikuwa najidharau sana. Sasa ukienda na mtoto kwa kanisani na mtoto mwenyewe anataka kwenda kanisa, mtu mwenyewe anapenda kanisa, lakini ukienda kanisani watoto ndio hao wanakuja kuzunguka kwake wanamwangalia. Mpaka itabidi huyo mtoto sasa, hapana mama, siendi tena hiyo church. Na inabidi nikae tu nao.
Dominic haendi shule?
Dominic haendi shule kwa sasa kwa sababu ya hii masaibu yenye ako nayo, haendi shule. Kwa sababu Dominic hata kuchora anajua kuchora, kuandika jina yake anajua kuandika. Isipokuwa tu hii ugonjwa ndio imemrudisha nyuma kabisa.
Na kwa sababu kutokana na huu uvimbe wa shingo hapa nyuma, anaweza geuza shingo vizuri ama inakuwaje?
Haezi, akigeuka na turn tu mwili yote ndio ageuka, lakini haezi geuza kishingo upande huu na upande huu.
Umesema alianza kuugua akiwa na miaka ngapi?
Akiwa na 3 years.
Kwa ni miaka 4 sasa. Ilianza vipi mtoto akaanza kugonjeka? Alizaliwa hivyo ama ilianza namna gani?
Mtoto hakuzaliwa hivyo. Mtoto alianza kufura kichwa. After kufura kichwa ikapotea, nikampeleka wa dispensary, nikaambiwa tu hiyo ni kama kawaida. Ikafura tena mkono, nikarudisha tena hiyo hospitali dispensary. Wakaniambia nimpeleke Kenyatta. Kenyatta nikaambiwa matibabu yake ina cost 200,000. Hiyo ni kuanzia tu. Ndio sasa matibabu yake yaanze. Kuanzia hapo nika lose hope. Si kwenda tena hospitali mpaka na leo.
Wewe ni mzaliwa wa Nairobi?
Mimi si mzaliwa Nairobi, but nimekaa Nairobi. Mimi mzaliwa wa Western Busia.
Na huyu mzee ambaye mlizaa naye watoto, huyu ambaye baba watoto wako alisema kwamba hii ni kama laana hawajaiona kwa familia yake, ni watu wanatoka upande gani? Ama yani alikuwa amekutambulisha kwa wazazi wao ama ilikuwa tu ni ile mlikutana mkakaa pamoja?
Ile tulikutana Nairobi, tulienda naye wakati moja kwao siku moja. Kuanzia wakati sasa nilirudi tena mtoto akiwa serious, nilipata wametoka kwa hiyo kwa hapo mahali walikuwa wamenunua, wamehama, hawako tena hapo. Walinifukuza wakaniambia, nilipitia mateso juu huyo mtoto mahali nilikuwa kwa hiyo boma. Nilikuwa napigwa na nyanyaswa ati nimezaa mtoto, nikaambiwa nitoke, ikabidi tu nitoke niende nyumbani. Nikapelekea mzazi wangu mtoto, nikarudi nyumbani kutafutia hao riziki ili wapate. Yeah.
Huyu mtoto yeye ako na umri gani?
Saizi ako na 7 years anaenda 8.
Na alianza kuwa na shida akiwa na umri gani?
3 years.
Kuna wakati anahisi uchungu kutokana na huo uvimbe?
Sana huwa na hizi uchungu. Huwa na hizi uchungu, huanga analia. Inabidi ninunue dawa ya kumpoteza uchungu. Huanga analia sana. Hata hiyo mkono huanga akicheza na wenzake, huwa anatamani kucheza. Lakini akicheza tu akiguzwa na mtoto mkono yake hiyo, anaanza kulia na rudi kulia kwa nyumba. Na tena watoto huanga wanamsukuma, wanamtusi. Sasa unaona mtoto inabidi tu akae kwa nyumba.
Makweli hujafa, hujaumbika. Tunaenda mapumziko mafupi baada ya kusikia masaibu ambayo yanamkumba Priscilla, kisha baadaye tunarejea tuendelee kusikia kwamba ni yepi ambayo anazidi kuyapitia maishani. Usiende mbali.